Ya mwezi wa tisa tunaelekea katika kipindi cha msimu wa joto, kwa maana tumetoka katika kipindi cha msimu wa baridi ile miezi ya Juni, Julai na Agosti. Kwa hiyo mwezi wa tisa hapa mwanzoni tunaona kwamba ile hali ya baridi inapungua, tunaanza kuwa na vipindi vya ahueni kidogo, japo kuna maeneo bado yana baridi, lakini sio baridi kali kama ilivyokuwa hapo miezi iliyopita. Hivyo kuelekea mwishoni mwa mwezi huu na miezi ijayo tunatarajia kuwa na hali ya joto. Hata hivyo vipindi vya mvua hususan mvua nyepesi vinatarajiwa kuendelea kuwepo katika maeneo ya ukanda wa pwani, kwa maana ya mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Pwani, Lindi na Mtwara. Halikadhalika hali ya mvua pia inatarajiwa katika maeneo ya baadhi ya maeneo ya kanda ya Ziwa Victoria, hususan mikoa ya Kagera, Geita na Mara. Lakini hizi sio mvua za msimu, msimu rasmi bado haujaanza, lakini ni mvua tu ambazo tunasema ni mvua za nje ya msimu. Upepo unavuma kutoka kusini mashariki, kwa maana unasukuma upepo wenye unyevunyevu kutoka baharini kuja katika maeneo ya ukanda wa pwani, na hivyo kusababisha hizi mvua nyepesi au vipindi vya mvua katika maeneo machache ya ukanda wa pwani kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hiyo ni unyevunyevu na upepo unaovuma kutoka baharini ndio unasukuma ule unyevunyevu kutoka baharini kuja katika maeneo ya ukanda wa pwani na kusababisha hali ya mawingu na mvua katika maeneo hayo. Na kwa maeneo ya Ziwa Victoria ule msimu, yani tunasema ukanda mvua huko karibu na maeneo hayo, maeneo ya kaskazini mwa nchi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaelekea karibu mvua kuanza, sababu tunatarajia baadhi ya maeneo ya Ziwa Victoria mvua kuanza mwishoni mwa mwezi huu Septemba. Kwa hiyo ni dalili za awali za kuanza kwa mvua, ni viashiria vya mvua kuanza, japokuwa mwaka huu mvua hazitakuwa za kuridhisha sana, lakini msimu utaanza kwenye Septemba, wiki ya mwisho ya mwezi huu Septemba. Za upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa, ambapo pia vinasababisha mawimbi makubwa katika Ziwa Nyasa, zimekadiriwa na zilikuwepo toka tarehe 19, zimeendelea kuwepo mpaka tarehe 23 ambapo tunatarajia kwamba vitakuwepo, lakini kwenda tarehe 24 na 25 na siku za mbeleni hali itakuwa shwari. Matarajio ni kwamba maeneo hayo yatakuwa shwari. Kwa hiyo ni kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 23 ndio hii hali inaendelea kuwepo. Kwa maana hiyo siku za mbeleni tunatarajia hali itakuwa shwari. Upepo mkali na mawimbi makubwa ni hali ya hatari, kwa maana ni hali mbaya ya hewa na inaweza ikasababisha madhara, hususan wale wavuvi wenye vyombo vidogo vidogo vya uvuvi, mitumbwi, mashua na wale wote wanaofanya shughuli zao katika maeneo ya Ziwa Nyasa na pembezoni mwa Ziwa Nyasa, hususan katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma pamoja na Njombe. Hivyo wavuvi na wale wote wanaofanya shughuli zao wawe makini katika kipindi hiki ambacho mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya hali mbaya ya hewa, kwani madhara yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo wachukue tahadhari zote, ikiwezekana wasitishe kwa muda kwa kipindi kile kituo ambacho kuna tahadhari ya upepo mkali, alafu hali inapokuwa shwari wanaweza wakaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari zote ili kujikinga na athari zinazoweza kujitokeza katika maeneo hayo. Utabiri uliotolewa awali mwezi uliopita utabaki kama ulivyo, kwa maana kwamba mvua za vuli zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani kwa yale maeneo yanayopata mvua za vuli, hususan maeneo ya kaskazini mwa nchi, nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani ya kaskazini. Mvua zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani katika maeneo hayo, ikimaanisha mvua zitakuwa chache, kutakuwa na vipindi virefu vya ukavu ukilinganisha na vile vipindi vya mvua. Mvua zitakuwa ni siku chache za mvua. Kwa hiyo utabiri bado utabaki kama ulivyo, na wananchi wazingatie utabiri huo kama ulivyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ushauri wetu tu kwa jamii kwa ujumla ni kuendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa mara kwa mara, kwa maana kwa sasa hivi kumekuwa na haya mabadiliko ya tabia nchi, yaani tunasema climate change. Kwa hiyo yale mazoea kwamba msimu huu kawaida kunakuwa hivi yamebadilika, sio hivyo tena. Unaweza ukafikiri mvua zitanyesha, lakini mvua zisinyeshe, au kukawa na hali fulani mabadiliko yakatokea. Ni vizuri kufuatilia taarifa za hali ya hewa na mirejesho inayotolewa mara kwa mara kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo ya kiuchumi hapa nchini na kulinda usalama wetu kwa ujumla.